Hello guys, nimerudi tena, mimi hapa Moses, na subscribe channel yangu, like, comment, share kwa wana. Sasa leo nimewaletea njia nyingine tena. Njia nakumbuka nishai post video hapo namna ya kujua kwamba kama kuna mtu anakufuatilia maongezi yako. Alafu mwisho wa video hivi niliongea nikasema kwamba nitakuja kutoa tena video nyingine kuhusiana na kujitoa kwa mtu anaofuatilia video zako. Sasa leo nataka niwaelekeze namna ya kujitoa kwa mtu anaokufuatilia video zako, jinsi ya kujitoa. Alafu pia video inayofuata, pia video nyingine nitakuja kuwaletea namna ya kuweza kumfuatilia wewe hapo, uweze kumfuatilia mtu, kumhack mtu ili kujua ni kuhack SMS zake, call zake, kila kitu kuweza kumhack. Sasa hii hapa leo nimekuja kuwaletea namna kama kujua kama kuna mtu kama kuna mtu amekuhack, jinsi ya kujitoa kwenye haka zote, kama umewekewa na mtu wote, jinsi ya kujitoa. Lakini kabla ya yote hayo, naomba nitoe kama kinani kifupi hivi cha kuhusiana na simu yako, kwa sababu hizi simu saa ingine kuna applications zingine zinakujaga na simu ambazo kuna applications zinakuja zinajiingiza zenyewe bila wewe kujua, ambazo hizo application ni mbaya sana. Hizo application zinakuletea virus kwenye simu zako, afu hizo application zinafanya saa ingine ndo zinaleta uwezo wa wewe kuhakiwa kiurahisi, yani ndo zinafanya hadi wewe kuhakiwa kiurahisi. Sasa hizo application, jinsi ya kujua kama kuna application ambayo ni mbaya kwenye simu yako, ambayo haihitajiki kwenye simu yako na inachukua data zako kupeleka mahali pengine, jinsi ya kuzijua hizo application, Play Store imeleta setting fulani hizi, setting fulani ambayo hii setting inasaidia watumiaji wote wa Android. Sasa ukishaingia Play Store, njoo hapa mahali pameandikwa Play Protect hapa hivi, nahisi umepaona mwenyewe. Ukiingia hapa hivi, unaweza hapa kwenye Play Protect unaweza pakuta pako pamezimwa, yani hapako on. Unaweza kukuta pamezimwa hivi. Ukikuta pamezimwa hivi, simu yako iko hatarini sana, simu yako ujue iko hatarini sana. Lakini wewe cha kufanya, pawashe. Pawashe. Ukishapawasha scan, umeona kama unavyoona pana, utaanza kuscan hapa hivi. Umeona pa mimi inaniambia no harmful app found, yani kwamba mimi hamna application yoyote mbaya kwangu. Lakini wewe kama kuna application ambayo inachukua data zako na kupeleka mahali pengine, itakuletea hapa hiyo application, na sio itakuletea tu, inakuletea jina la application afu inaitoa, kwa sababu Play Store imeongeza inawasaidia sana watumiaji wa Android kwamba imekusaidia kugundua application mbaya kwenye simu yako, ambayo application ambayo inakuletea madhara kwenye simu yako. Sasa hapa hiyo application ikishakuja hiyo mbaya, yani Play Store itakusaidia kuitoa yenyewe bila kuitoa wewe kwa mkono wako, kuifuta wewe. Kwa hiyo Play Store itakusaidia kuifuta. Hiyo ndo njia ya kutoa application ambayo ni mbaya kwenye simu yako. Lakini leo twende kwenye kitu kilichotuleta hapa, jinsi ya kufuta watu wote waliokuhack. Kama kuna mtu yote aliyokuhack, jinsi ya kujiondoa kwenye hacking yoyote. Kama kuna mdukuzi yote alikuwa kudukua, jinsi ya kujiondoa kwenye udukuzi wa aina yoyote. Piga reli reli afu 002 afu reli, afu fanya kama unapiga hii alama ya kupiga simu kama unavyoona hapa palipoandikwa call forwarding. Umeona? Yaani hapa hivi kwenye call forwarding hapa nimefuta kama kuna mtu yoyote alikuwa amenidukua, yani amenihack. Nikisema kudukua namaanisha kuhack. Kama kuna mtu alikuwa amenihack tayari nimeshamtoa. Sasa video inayokuja nitawafundisha namna ya kuweza kumhack mtu wewe sasa. Alafu lakini wapenzi wangu na watalii yangu wa Mosp Tech, Naombeni subscribe channel yangu, like, ili muweze kunipa nguvu za kuwaletea video zingine za ujanja mwingi kama huu hapa. Asante sana, na jina langu naitwa Moses. Asanteni sana.